Ufurahia.
Kusahau shida ulizozipitia na kurukaruka kama vile ndama.
Siku imefika ya kufutwa machozi yako wewe.
Majina magonjwa sasa leo mwisho, maana umepona kwa jina la Yesu.
Oh, oh, oh. Nalo jina tasa.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise the Lord.
Basi tunaenda kulisoma neno la Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu,
You're going to read the word of God from the book of John,
mlango ni ule wa 9 mstari wa kwanza.
chapter 9, verse 1.
Tutaenda polepole mpaka tufike mstari wa 25.
We'll slowly go until the verse 15.
Maana ni vizuri sana kuelewa maandiko.
Because it's good to understand the scripture.
Ndio maana uko na Biblia yako
That's why you have your own Bible,
ili usome neno la Mungu.
for you to read the word of God.
Kitabu ni cha John chapter 9, tunaanzia verse 1
John chapter 9, verse 1
mpaka 25.
to 25.
Hautabaki jinsi ulivyo.
You'll not remain the same.
Ninasema hautabaki jinsi ulivyo.
You will not remain the same.
Amen.
Unaweza kuwa umezaliwa hivyo,
You can be born the way you are.
unaweza kuwa ulirithi,
It's like you inherited how you are.
inaweza kuonekana kwamba ulirithi,
It can be seen as if you inherited.
inaweza kuonekana kwamba ulirogwa,
It can be seen as if you are bewitched.
unaweza kuonekana kwamba ulirushwa majini,
It's like demons were thrown to you.
katika ile hali ambayo inaonekana si nzuri katika maisha yako.
In that situation that is not seen good in your life.
Lakini habari njema ni hii, hautabaki jinsi ulivyo.
But the good news is, you will not remain the same.
Amen.
Ninasema hautabaki jinsi ulivyo.
I'm saying you will not remain the same.
Amen.
Unapokutana na Yesu Kristo,
When you meet Jesus Christ,
maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo.
your life will not remain the same.
Hallelujah.
Familia yako haitabaki jinsi ilivyo.
Your family will not remain the same.
Usiangalie ile hali unayopitia sasa.
Don't look at that situation you are in now.
Usiangalie ile hali unayopitia sasa.
Don't look at that situation you are in now.
Jambo moja nataka kuelezea kwamba
One thing I want to tell you is that
hautabaki jinsi ulivyo.
you will not remain the same.
Hallelujah.
Maisha yako Yesu atayabadilisha.
God will change your life.
Kunayo ile neema ya kuleta mabadiliko.
There is this grace to bring change in your life.
Kuna neema ya Yesu Kristo inayookoa na kuponya.
There is this grace of Jesus that saves and cures.
Maana Yesu alikuja ili uwe na uzima, tena uwe nao tele.
Because Jesus came for you to have life and eat in abundance.
Na uzima wa kweli ndio huu.
And the true life is this.
Watu wote wakamjua yeye Mungu wa kweli
Everybody knew him a true God.
na kumwabudu yeye Mungu wa kweli katika roho na kweli.
And to worship the true God in spirit, in truth and spirit,
Hautabaki jinsi ulivyo.
you will not remain the same.
Hebu wacha tusome.
Let's read.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata alipokuwa akipita, alimuona mtu
Hata alipokuwa akipita Yesu alimwona mtu.
When Jesus was passing by, he saw a man.
kipofu tangu kuzaliwa.
Yaani yeye alikuwa kipofu tangu azaliwe.
This man was blind since he was born.
Mama yake alikuwa amepata ujauzito,
His mother became pregnant
akambeba huyu mtu miezi 9.
and carried the baby for 9 months.
Hakujua ya kwamba atazaa kipofu.
He didn't know that he'll give birth to a blind person.
Na hata kile kilichozaliwa hakikujua kwamba kitazaliwa kipofu.
Even who was given birth did not know that he was going to be born blind.
Alikuwa amezaliwa mtoto mwanaume,
It was a boy child.
na familia walifurahia kwa kuzaliwa kwake.
And the family was happy when he was born.
Lakini jinsi alivyokuwa akiendelea kukua,
But when he was growing up,
wakayaona mabadiliko katika maisha yake.
they saw changes in his life.
Wakaona ni kijana ambaye haoni,
He was a blind boy.
ni kijana mzuri kweli, lakini shida yake ya kwamba haoni.
He was a good boy. But the problem is that he was not seeing.
Alikuwa kipofu.
He was blind.
Hakuna jinsi wangefanya.
There is nothing they could do.
Huenda kwamba alimpeleka hospitalini
There are possibilities that they took him to the hospital
akapimwa jinsi alivyopimwa, lakini madaktari hakuna jinsi wangemfanya,
and they checked on him, but the doctors had nothing to do
maana ndivyo alivyozaliwa,
because that's how he was being born.
na ikaonekana kwamba ndivyo atakavyokufa.
And it was seen as if that's the way he will die.
Wazazi wakaanza kupoteza ile tumaini,
The parents lost hope.
wakaona kwamba
They saw
Hapa hakuna tumaini hapa.
There is no hope here.
Na kama ningejua tungezaa mtoto kama huyu,
And if I knew I was going to give birth to this child,
ninaamini kitu kimoja,
I believe one thing.
singekubali kubeba hii mimba.
I could not have accepted to carry the pregnancy.
Kinachodharauliwa leo
What is despised today
kitakuwa msaada wa kesho.
will be of help tomorrow.
Yaani kinachoonekana hakina maana leo ndicho Mungu atakachokitumia kumletea sifa na utukufu.
What is seen not important today, that's what God is going to use to bring him glory.
Kile ambacho kinaonekana hakina maana leo, hicho ndicho chombo ambacho Mungu atakitumia
What is seen is not important today, that is the vessel God is going to use
Amen.
ili jina la Jehova likapate kutukuzwa.
for his name to be glorified.
Amen.
Ndivyo alivyozaliwa
That's how he was born.
kipofu, haoni, hakuna tumaini.
Blind. He was not seeing. There was no hope.
Kukawaje?
Wanafunzi wake wakamuuliza
Na wale wanafunzi wake wakamuuliza
And the disciples asked him,
wakisema, Rabi,
wakimwambia Yesu, Rabi, maana yake mwalimu.
what they were saying, Rabbi, the meaning teacher.
ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu ama wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Yaani walikuwa na maswali wanamuuliza Yesu,
They had questions asking Jesus
maana hili sio jambo la kawaida, hatujawahi kuona kitu kama hiki.
because it was not a normal thing. We've not seen something like this.
Pengine alikuwa ni mzaliwa wa kwanza,
Maybe he was the firstborn,
lakini hawajawahi kuona kitu kama hicho.
but they've never seen something like this.
Hata hao wanafunzi wa Yesu bado walikuwa na maswali ndani ya mioyoni mwao.
Even the disciples of Jesus still had questions in their heart.
Baada ya Yesu kukutana na huyu mtu aliyekuwa amezaliwa kipofu, akamuuliza swali, tuambie mwalimu, ni nani aliyetenda dhambi?
After Jesus met this person who was born blind, he asked him a question. Tell us, teacher, who sinned?
Kumbe
It means
kuna matatizo mengine yanakuja kwa ajili ya dhambi.
there are some problems that comes up because of sin.
Kuna shida nyingine zinampata mtu kwa sababu ya dhambi.
There are some problems you get because of sin.
Ndiyo maana Biblia ikasema, ninawapatiliza wana maovu ya baba zao
That's why the Bible says, I'll inherit the sons, the sins of their fathers,
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao,
even the third and fourth generation.
nami na warehema elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
And I'll save thousands who worship me and follows my command.
Kumbe kuna matatizo mengine yanaletwa kwa sababu ya dhambi.
There are some problems which comes up because of sin.
Kuna matatizo mengine yanakuja kwa sababu ya kurogwa.
Some problems are coming because you've been bewitched.
Kuna matatizo mengine ni ya kurithi
Some problems are inherited from your clan.
kutoka kwa ukoo wako. Ndio maana wanafunzi wakataka kujua,
That's why the disciples wanted to know.
wanamuuliza Yesu,
They are asking Jesus,
ni nani aliyetenda dhambi mpaka mtu huyu azaliwe kipofu?
who sinned for this man to be born blind?
Maana kama ingekuwa ni jambo la kawaida hawangeuliza, lakini wakamuuliza, wanataka kujua
Because if it was a normal thing, they could not have asked. But they asked because they wanted to know.
ni nani aliyetenda dhambi.
Who sinned?
Maana tunaona pengine watu wanaozaliwa kama hivi ni kama laana,
Because you've seen people being born like this. It's like a curse.
ni laana.
It's a curse.
So tuambie, nani aliyetenda dhambi mpaka huyu akazaliwa jinsi alivyo?
Tell us, who sinned for this man to be born the way he is?
Je, ni baba yake?
Is it the father?
Ni mama yake?
Is it the mother?
Ama ni yeye mwenyewe?
Or him himself?
Sasa huyu mtu amezaliwa
So this person has been born blind.
akiwa kipofu. Sasa alitenda dhambi gani ndani ya tumbo la mama yake?
How did he sin inside the womb of the mother?
Lakini Yesu akasema hivi,
But Jesus said,
baba yake
his dad or the mother did not sin.
ama mama yake hakutenda dhambi, lakini yametendeka haya ili kazi ya Mungu itendeke,
But these have happened for the works of God to be
Amen.
ili jina la Yesu litukuzwe.
manifested, for the name of the Lord to be glorified.
Amen.
Kumbe mara nyingine unapitia unaopitia ili jina la Yesu likapate kutukuzwa.
Sometimes you are going through what you're going, for the name of God to be glorified.
Tatizo kubwa unaolifanya wewe,
The main problem that is happening to you,
unaenda kwa mganga badala kwenda kwa Yesu.
you're going to a witch doctor instead of following Christ.
Unaenda kwa nabii wa uongo kuliko kwenda kwa Yesu.
You're going to a false prophet instead of following Christ.
Mara nyingine Wakristo wa kileo
Sometimes to the Christians of today,
unakuta miguu yao mmoja uko kwa waganga, mmoja Uko kwa kanisani.
One leg is in the witch doctors and the other one is in the church.
Yaani ndio maana Yesu hakuja ili watu waingie kanisani.
That's why Jesus did not come for people to come to church.
Yesu alikuja kuokoa.
Jesus came to save.
Akasema wawili ama watatu wakusanyikapo kwa jina lake, yeye yuko hapo.
He said two or three, when they come together in the name of the Lord, He is among them.
Amen.
Kanisa sio chama.
The church is not
Kweli.
Kanisa si chama.
a chama. Hallelujah.
Amen.
Nasema hivi, kanisa sio chama.
I'm saying this. A church is not a congregation. A merry-go-round.
Achama.
Kanisa sio desturi ya kabila fulani.
A church is not a tradition of a certain tribe.
Kanisa sio shirika.
A church is not a congregation.
Kanisa ni ya watu waliookolewa na Yesu Kristo.
The church is for the people who have been born by Jesus Christ.
Kanisa ni wewe.
The church is you.
Ndio maana Yesu akasema,
Amen.
That's why Jesus said,
je, hamjui ya kwamba mili yenu ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
you don't know. Your body are the temple of God. And the Spirit of the Lord is in you.
Atakayeliharibu hekalu, naye Yesu atamharibu.
Whoever will destroy the temple, and Jesus will destroy him.
Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza Yesu, ni nani aliyetenda dhambi?
The disciples of Jesus asked Jesus, who sinned?
Yesu akajibuje?
Jesus answered.
Yesu akajibu,
Yesu akajibu,
And Jesus answered,
huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake,
huyu hakutenda dhambi,
this one did not sin.
huyu ambaye mnamuona hapa hakutenda dhambi, wala hata wazazi wake ambao hawako hapa, hata hao hawakutenda dhambi.
The one you are seeing here did not sin. Neither the parents who are not here, even them, they did not sin.
Lakini ilikuwaje?
But what happened?
bali
Bali
But
kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
kazi za Mungu zidhihirishwe ndani ya huyo mtu.
the work of God to be manifested
Amen.
Wacha siku ya leo
in him. Let today,
Hallelujah.
kazi za Yesu
Oh yes.
the work of Jesus be
zidhihirike ndani yako.
Yes.
manifested in you.
Kumbe hilo tatizo nalo ulipitia,
It means that problem you're going through,
Hallelujah.
Mungu anataka
God wants
Amina.
kazi zake zidhihirike.
His works to be manifested.
Hallelujah.
Haya magonjwa katika dunia hii ni kazi ya Mungu,
The sickness in this world, the work of God
Hallelujah.
inataka idhihirike.
Oh yes.
to be manifested.
Sio kazi ya madaktari,
Oh yes.
The work of the doctors, it's not the men of
sio kazi ya wanasiasa,
Amen.
science.
kazi ya Yesu,
The work of Jesus,
Amen.
kazi ya Yesu idhihirike.
the work of Jesus to be manifested.
Haleluya.
Hallelujah.
Amina.
Akasema kazi ya Mungu ndani ya huyu mtu
He said the work of God inside this person
ikapate kudhihirika.
to be manifested.
Kumbe Mungu anataka kujitukuza na wewe
It means God wants to glorify himself through you.
Amen.
katika kile unachopitia.
Whatever you're passing through, Jesus wants to glorify himself in your diseases.
Yesu anataka kujitukuza katika hayo magonjwa. Yesu anataka kukuponya ili umtukuze yeye na
Jesus wants to heal you, for you to glorify him
Amen.
kumwabudu yeye.
and to worship him.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Kazi za Mungu zikatendeke
The works of God to be manifested inside this person
ndani ya mtu huyu, hautabaki jinsi ulivyo.
will not remain the same.
Amen. Amen.
Katika hali unayoipita, ninayo habari njema ya
The situation you're going through, I have good news
Amen.
kwamba hautabaki jinsi ulivyo.
that you will not remain the way you are.
Hautabaki ukiombaomba, hautabaki ukiitwa kipofu,
You will not remain begging. You will not be called blind.
Hallelujah.
hautabaki ukifukuzwa fukuzwa,
You will not remain being chased by people.
hautabaki jinsi ulivyo.
You'll not remain the way you are.
Amen.
Familia yako haitabaki jinsi ilivyo.
Your family will not remain the way it is.
Amen.
Ndoa yako haitabaki jinsi ilivyo.
Your marriage will not remain the way it is.
Watoto wako hawatabaki jinsi walivyo.
Your children will not remain the way they are.
Biashara yako haitabaki
Your business will not remain
Yes.
jinsi ilivyo.
the way it is.
Pale kazini hautabaki jinsi ulivyo.
In the job place, will not remain the way it is.
Amen.
Utainuliwa kupitia wewe.
Be lifted through you.
Jina la Yesu likapate kutukuzwa.
The name of Jesus be glorified.
Neema, neema, neema yako, neema ushindi wangu. Nasema neema, neema, neema,
Yako, neema ushindi wangu.
neema, Oh, nasema neema, neema,
Neema, neema,
Kama alivyomwambia yule mjumbe,
The way he told that person,
alivyokuwa amemwambia yule mjumbe
the way he told that person, the messenger
aliyekuwa ametumwa na Mariamu na Maritha,
who was sent by Miriam and Martha,
Yesu akamwambia, rudisha ripoti hii ukamwambia Mariamu na Maritha, ugonjwa ambao nao Lazaro si wa mauti, bali ni kwa utukufu wa Mungu, ili kwa njia hiyo mwana wa Mungu akapate kutukuzwa.
and Jesus told him, take back the report and tell Miriam and Martha the disease that Lazarus has, it's not for death, it's but for the glory of God. But because of that, the Son of God to be glorified.
Ninasema hivi asubuhi ya leo, kile unachopitia hautabaki jinsi ulivyo.
I'm saying this today. Whatever you're passing through will not remain the same.
Yesu atakiondoa.
Jesus will remove it.
Yesu atakiondoa.
Jesus will remove it.
Yesu atakuponya.
God will heal you.
Yesu atakukomboa.
Jesus will deliver you.
Hata kama uko ICU,
Oh yes.
Even if you are in ICU, God will get you out of
Yesu anakutoa hapo.
Amina.
there.
Hata kama uko ward, Yesu atakutoa hapo.
It doesn't matter what you want. God will remove you there.
Hallelujah.
Hapo labor ward
Oh yes.
In the labor ward, get out well.
utatoka salama, utajifungua vizuri.
Amen.
Give birth well.
Yesu anakuponya ili
Jesus is healing you
Hallelujah.
ukamtukuze yeye.
in order to glorify him.
Yesu anakuponya
God is healing you
Amina.
ili jina lake likapate kutukuzwa.
for his name to be glorified.
Amina.
Anataka
He wants
matendo yake makuu
Yes.
his big, great works
yakaonekane ndani ya maisha yako,
to be manifested in you.
Hallelujah.
na yanapoonekana kwako,
And when they are being seen in you,
yeye anatukuzwa.
he's being glorified.
Amen.
Sikiliza hapa,
Listen,
Imetupasa kuzifanya kazi zake.
imetupasa kuzifanya kazi zake.
you are supposed to do his works.
Haina haja kutenda kazi za shetani, haina haja kutenda kazi za wachawi, haina haja kutenda kazi za madevil worshippers,
There is no need to work for the devil. There is no need to work for witch doctors. No need to work for devil worshippers.
haina haja kufanya kazi za Illuminati, haina haja ufanye kazi za Freemason.
There is no need to work for Illuminati. There is no need to work for Freemason.
Umepewa jina linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo, ambalo jina hilo linapotajwa kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri Yesu
You have been given a name that surpasses all names. The name of Jesus. That when you call that name, every knee shall bow.
Oh
And every tongue shall
ni Bwana.
yes.
confess that Jesus is Lord.
Hallelujah.
Hautabaki jinsi ulivyo.
You'll not remain the same.
Unaweza kuwa ulianza vibaya,
Maybe you started bad,
lakini hautamaliza vibaya.
but you'll not end in a bad way.
Hallelujah.
Utamaliza vizuri na Yesu Kristo.
Amen.
You'll end well.
Ayubu alianza vizuri,
Job started well,
ilipofika katikati mambo yakaharibika, akaonekana amelaniwa na Mungu amemwacha, lakini moyo wake, utu wake wa ndani ulikuwa unakuwa thabiti kila siku.
but somehow things changed. He was seen as if it is cursed, and God has left him. But his heart, his well-being was growing stronger every day.
Ingawaje alikuwa anapitia mapito mazito, lakini mwisho wake ulikuwa mzuri kuliko mwanzo wake.
Even if he was going through problems, by the end of it, was very well at the beginning.
Ninakutabiria katika jina la Yesu, hiyo hali unaoipitia sasa, hiyo chapter inafungwa, hiyo chapter inafungwa, huo ukurasa unafungwa, unaingia kwa chapter mpya,
I'm prophesying in the name of Jesus. The situation you are in now, that chapter is being closed. The chapter is being closed. Being closed. And you are getting into a new chapter.
unaingia kwa ukurasa mpya.
You are getting into a new chapter.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Na shida hizi zinanifata, niende wapi kama si kwako?
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Matusi haya ya kila siku, ewe Bwana nisaidie.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Ninaitwa omba omba, ewe Bwana nisaidie.
Hallelujah.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, kila siku nikilio Bwana, na kuomba unisaidie.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Niende wapi kama si kwako? Saidie.
Nimekukimbilia ewe Bwana, Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Aibu yangu ni wewe peke yako unaweza kuondoa, e Bwana.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Kama wagonjwa hapa wanaogopa kusema, uwatetee, tumekuja kwako.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Tuko mbele zako Mungu, usitupite Jehova.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Tunahitaji utuponye Kenya yetu, ponya nchi yetu e Bwana.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Tunakuita Yesu, tunakuita Yesu, tunakuita Yesu, utukumbuke,
Yesu, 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 utukumbuke.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka madamu ni mchana.
Inanipasa nifanye kazi sababu yeye aliyenipeleka anataka nifanye hiyo kazi.
I've been forced to work because the one who sent me has told me to do that work.
Nifanye kazi madam kungali mchana,
Do work when it's still daytime.
maana usiku utakuja, hakuna wakati ambapo mtu atafanya kazi.
But because when the night comes, there is no way that will work.
Kuna wakati wa shida unakuja
The time of problem is coming
ambapo hutaweza kufanya kazi.
that will not be able to work.
Utatamani lakini haitawezekana.
You will desire, but it will be impossible.
Kama vile ambavyo katika taifa hili, katika dunia nzima, watu wanatamani kuingia makanisani, lakini hali yao haiwaruhusu.
The way in this nation, in the whole world, people are desiring to go to church, but their condition does not allow them.
Wacha nikwambie asubuhi ya leo, hata kama unapitia unayopitia, lakini mbingu yako iko wazi.
Let me tell you this morning, even if you're passing through what you're passing through, but your heavens are open.
Mbingu yako iko wazi.
Your heaven is open.
Wakati Paulo na Sila walipokuwa wanapigwa, walipigwa wakapigwa, wakatupwa ndani ya gereza
When Paul and Saul, Sila, when they were being beaten, they were really beaten. They were thrown into the prison.
wakiwa wamefungwa minyororo
They had chains in their hands.
miguu pamoja na mikono yao, na maumivu aliyokuwa nayo wakati walikuwa wamepigwa sokoni, waliaibishwa sokoni, wakavuliwa nguo sokoni,
Both hands and legs were chained. And they were going through pain. When they were beaten in the market, they were ashamed in the market. They became naked in the market.
mahali ambapo alikuwa anahubiria kwa watu ambao walikuwa wanawajua, wakavuliwa nguo katikati ya wakubwa na wadogo, wakachapa viboko, wakatupwa gerezani, wakafungwa na minyororo.
Where he was preaching, those people whom he knew, they were made naked. In the midst of big and small people. They were beaten. And they were thrown into prison. And they were chained.
Lakini usiku wa manane, maumivu aliyokuwa nayo, hali mbaya waliokuwa nazo, hazikuwazuia kuomba na kumwabudu Mungu.
But in the night, the pain they had, the bad condition they had, did not stop them to pray and worship God.
Katika hali unayopitia, isikuzuie wewe kuomba na kumwabudu Mungu, maana ni kupitia kwa njia ya kuomba na kumwabudu Mungu.
In the position you're in should not stop you to pray and worship God. But it's only through prayers and to worship God.
Hapo ndipo mbingu itarespondi kwako.
That's when heavens will respond to you.
Wapendwa,
Beloved,
mara nyingine shida zinakufinyilia
sometimes problems are oppressing you
mpaka unashindwa hata kuomba,
and you don't even want to pray.
unashindwa kuabudu,
Worshiping becomes hard.
unashindwa kulisoma neno la Mungu,
You cannot even read the word of God.
unashindwa hata kumpigia mchungaji wako akusaidie.
You cannot even call the man of God to help you.
Unafinyiliwa.
You are being oppressed.
Na ukiona shetani anakufuatilia,
And when you see the devil is following you,
una kitu cha maana ndani yako.
there is something important in you.
Hakuna mwizi anaweza kumfuatia mtu ambaye hana.
A thief cannot follow someone who doesn't have anything.
Mwizi anamfuata mtu ambaye ana kitu cha kuiba.
A thief follows that person who has something to steal.
Sasa kama hauna kitu cha kuibiwa, shetani hana haja na wewe.
So if you don't have anything to be stolen, devil has no meaning with you.
Kama kabisa hauna ile serious maombi, shetani haja na wewe.
When you don't have that serious prayer, devil is not concerned with you.
Tayari amekuiba wewe binafsi,
He has stolen you.
amekuiba wewe, amekuweka katika zizi lake.
He has stolen you. He has put you in his den.
Lakini hata kama alikuiba, Yesu anakuja kukutoa huko.
But even if he has stolen,
Yesu anakutoa Huko. Yesu anakutoa huko. Yesu anakutoa huko. Haleluya.
Hallelujah.
Maana Yesu alikuja kutafuta kilichopotea.
Because Jesus came to look for that's something that got lost.
Kuna mtu anajipoteza mwenyewe,
Someone is making himself lost here.
amedanganywa akafata njia ya kumpoteza.
He has been lied to and is following the bad way.
Maana neno la Mungu linasema kuna njia nyingine inaonekana ni nzuri sana
Because the word of God says, that's another way that seems so good
katika macho ya mtu mwenyewe, lakini mwisho wake ni uharibifu.
in the eyes of a man. But the end of it, it's destruction.
Sasa Yesu alikuja kutafuta kilichopotea ili akiokoe.
Then Jesus came to look for that that got lost, to deliver it.
Mwezi huu na kuendelea, mahali popote ambapo shetani amekuweka, shida imekuweka, kila mahali ambapo umewekwa katika magereza yao, aidha ni kwa wachawi, ama ni makaburini, ama ni kwa waganga, ama ni kwa mizimu yao, ninasema hivi, unatolewa huko, unatolewa huko, unatolewa huko.
This month, going out anywhere, the devil has put you, problem has put you, any place that you have been put, in your prisons, it's either in the witch doctors, in the graves, in the witch doctors, their own demons. I'm saying this. You are getting out there. Out.
Yesu alikuja ili kuzifanya kazi za Mungu.
Jesus came to do the works of God.
Alitumwa kufanya, alikuja kuokoa na kuponya.
He was sent to work. He came to deliver and to heal.
Ndio maana alipokutana na yule mtu aliyezaliwa kipofu hakubabaika.
That's why when he met that man who was born blind, he was not surprised.
Kitu cha maana ni ukutane na Yesu.
The most important thing for you to meet Jesus,
Umekutana na watu wengi,
you've met so many people.
umekutana na watu wengi
You've met so many people.
wakakushauri mashauri ya ajabu ajabu,
They have given you different advices.
wakakuingiza kwa shida zaidi.
They have made you get into more problems.
Kama yule mama aliyekuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12,
Like the woman who was bleeding for 12 days, for 12 years,
yani miaka 12
for 12 good years.
alishauriwa.
She was advised.
Kuna daktari mzuri pale,
There is a very good doctor there.
akaenda akatoa pesa
She went and gave out money.
pale. Kuna nabii mzuri sana,
Another place there is a very good prophet.
atakwambia mambo yako.
He will tell you everything.
Akaenda akatoa pesa,
She went, she gave out the money.
akabaki jinsi alivyo.
She still remained the same the way she was.
Akaambiwa kabisa kuna watu wazuri sana waombezi, wakikufanyia bendera namna hii utapona.
And she was told, we have good people who are prayerful. When they do like this, you'll get well.
Akabaki hivyo.
She still remained the same.
Akaambiwa kuna mtu mzuri sana
She was told there is another good person
atakuzika kwenye kaburi siku 7,
who will bury you for 7 days in a grave.
au ukitoka tu unakuwa kama Yesu.
And when you get out, you'll be like Jesus.
Ndio umebeba mapepo mengi zaidi hata kuliko kwanza.
That you'll be carrying more demons than the previous times.
Umebeba mapepo yote watu waliokufa.
You are carrying the demons of the dead people.
Ndio maana neno la Mungu linasema wana majina ya watu walio hai na kumbe wamekufa.
That's what the word of God says. They have the names of the living and they are dead.
Haleluya.
Hallelujah.
Baadaye yule mama
Afterward, that woman
akasikia habari za Yesu.
heard the news of Jesus.
Hakukata tamaa.
She did not lose hope.
Kila mahali alipoambiwa aenda alienda.
Everywhere she was told to go, she went.
Shida kubwa ni kwamba watu wengi wanachotaka ni matatizo yao yaondoke,
The bigger problem is, many people want their problem to get away.
lakini hawataki kujua yanaondoka kinamna gani.
But they don't want to know how it will disappear.
Inafikia mpaka watu wanaenda kwa wachawi na waganga
People start going to witch doctors and those people who have demons
na wafuga majini ili waangaliliwe mambo yao.
for their things to be seen.
Wanatoka kule wakiwa wamefilisika.
They get out of that place broke.
Ndio maana Wakristo wengi wanakuja kwa Yesu wakiwa hawana chochote.
That's when many Christians come to Jesus with nothing.
Wameuza kila kitu, afya zimedhoofika.
They have sold everything. Their health is wanting.
Ndio wanakuja kwa Yesu, Yesu niponye,
That's when they come to Jesus, Jesus, heal me.
ukiniponya nitakutumikia.
When you heal me, I'll work for you.
Si lazima mtumikie Yesu.
It's not a must to work for him.
Haimaanishi kwamba akikuponya ndio mtumikie.
It doesn't mean when he heals you, that's when you'll work for him.
Anajua wewe ni mkora.
He knows you're a con man.
Anajua wewe ni mkora.
He knows you're a con man. You're not straightforward.
You are robber.
Ni yule ambaye anakuta kwamba anatumia ujanja mwingi sana.
Yes, you're a trickster.
Yaani wewe anajua mjanja.
You're a trickster.
So unachukua tu ya kwamba anapokutendea ndio utamtumikia.
You just take it that way. When he do something for you, that's when you work for him.
Yesu si mwanadamu.
Jesus is not a man.
Yesu si babu yako.
Jesus is not your grandfather.
Yesu sio shosho yako.
Jesus is not your grandmother.
Huyo ni Mungu.
He is God.
Anajua kila kitu.
He knows everything.
Anajua moyo wako.
He knows your heart.
Anajua hata hesabu ya nywele zako.
He knows even your hair, the numbers of your hair.
Sasa utamficha nini?
What can you hide from him?
Wewe mwambie Yesu nisamehe.
Tell God, tell Jesus to forgive me.
Hili gonjwa limekuja kwa sababu ya dhambi zangu tu.
The disease has just come because of my sins.
Maana yeye anaokoa na kuponya.
Because he saves and delivers.
Alipokutana na huyu kipofu,
When he met the blind man,
watu walikuwa wana mawazo tofauti.
people had different thoughts.
Vile watu ambavyo wana mawazo tofauti juu yako.
The way people have different thoughts concerning you.
Wazazi wana mawazo tofauti juu ya maisha yako.
Your parents think otherwise concerning you.
Marafiki zako wana mawazo tofauti juu yako.
Your friends have different thoughts about you.
Wanashindwa, kwa nini huyu yuko hivi?
They are worried, why are you that way?
Ana kisirani gani mtu huyu?
What kind of misfortune does he have?
Umesoma vizuri lakini haueleweki.
You're very learned, but people cannot understand.
Wazazi wako waliuza vitu wakakusomesha ili uwe kitu cha maana kwa maisha yako.
Your parents sold everything and educated you for you to be a very special person in your life.
Instead ya kuwa useful, unakuwa useless.
Instead of being useful, you become useless.
Watu wanapokuona namna hii wanashangaa.
When people see you like this, they are surprised.
Wenzako mliosoma pamoja wako kazi za juu.
The people you went to school together, they are working very good jobs.
Wale ambao mlikuwa mnafanya biashara pamoja wako juu.
Those whom you are doing business together, they are high, they have gone higher.
Wale ambao mmeolewa pamoja
The one you've married together with, they are more than you now.
wako juu. Lakini wewe watu wanakushangaa.
But you people are very surprised concerning you.
Ni kweli kabisa unafanya kazi, lakini hawaoni matokeo mazuri kwa kazi unayoifanya.
It's good you are working, but they are not seeing positive results in what you are doing.
Ukipata pesa hujui zinaelekea wapi.
When you get money, you don't know where they're going.
Ni vizuri kwa maana siku ya leo unakutana na muumba wako, unakutana na mwenye kubadilisha, unakutana na mwenye kubadilisha.
It's good because today you are meeting Jesus. You are meeting the person who changes. You are seeing that person who changes.
Ikaendaje kwa huyu mtu?
What happened?
Usiku wacha asipoweza mtu kufanya kazi.
Usiku waja ambao mtu hataweza kufanya kazi.
The night comes when the person cannot work.
Muda nilipo ulimwenguni,
Muda nilipo ulimwenguni,
The time I'm in this world,
mimi ni nuru ya ulimwengu.
anasema yeye ni nuru ya ulimwengu.
I'm the light of the world.
Yeye Yesu ni nuru ya ulimwengu.
Him, Jesus, is the light of the world.
Amen. Alipokwisha kusema hayo,
Baada ya kumaliza kuongea,
When he had spoken,
alitema mate chini,
alitema mate chini,
he spat on the ground
akafanya tope kwa yale mate,
akafanya tope kwa yale mate,
akampaka kipofu tope za macho,
akampaka yule kipofu tope za macho,
and he anointed the blind man.
akamwambia,
akamwambia,
And he told him,
nenda kanawe katika birika ya Siloamu.
enda ukanawe katika birika ya Siloamu.
go and wash your face in the pool of Siloam.
Yaani anaambiwa
Basi
He's being told, the person is not seeing, the blind person, he's being sent, go and wash your face in the pool of Siloam.
yule ambaye haoni, kipofu, anatumwa, enda ukanawe katika birika la Siloamu. Ukiangalia haya mambo kweli kweli ni logic.
When you see these things, really, are they logic?
Mtu haoni,
Person is blind.
alafu namtuma aende akanawe katika birika Siloamu.
Then you are sending him to wash his face in the pool of Siloam.
Nilidhania hapa atamwambia Petro,
I thought here, he'll tell Peter, hold his hand and go with him.
mshike mkono enda naye, ama achukue mtu wa kijiji kile amwambie mshike mkono ende naye.
And tell anyone from the village, hold this man and take him to the pool.
Sikiliza nikwambie, neno la Mungu ukilifata litabadilisha maisha yako.
Let me tell you, the word of God, when you follow it, it will change your life.
Ukifata maagizo ya Mungu utaona mabadiliko katika maisha yako.
When you follow God's instruction, you see changes in your life.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14 inasema ya kwamba utakaposikia na kufuata haya maagizo ninayokuagiza hivi leo, basi baraka hizi zote zitafuatana na wewe.
The Deuteronomy 28, chapter 1 to 14, says, when you hear and to follow these instructions that I'm instructing you today, then all these blessings will follow you.
Cha maana ni kufuata maagizo, si kufuata ushauri wengi wa watu.
The most important thing is to follow instructions, not to follow advices of the people.
Fuata neno la Mungu linasema nini.
Follow the word of God, what it says.
Unapenda ushauri mwingi,
You love so many advices.
umejaza kichwa chako na mawazo mengi mpaka unaenda kutoa pesa
Your head is full of thoughts. Until you go and give money
kwa counselor
to counselor,
akushauri.
to advise you, to counsel you.
Unawaza sana eh? Unawaza sana.
You really can.
Yaani unawaza waza sana.
You have so many thoughts.
Kwani wewe hujui kwamba una mawazo?
You don't know that you have thoughts.
Haujui ulifungua nyumba?
You don't know.
Hujui mke alienda kwao?
You don't know that the wife went to their place.
Haujui watoto walienda?
You don't know the children went.
Haujui?
You don't know.
Utakosa kuwaza.
How will you stop thinking?
Sasa umetoa 10,000.
You've given out 10,000.
Sasa
Now,
huo unalala masaa mengi.
for you to sleep for a longer time.
Kitakachonifanya nilale masaa mengi ni nini?
What will happen in that duration?
Kinachofanya nilale masaa mengi ni nini?
What makes me sleep for a very long time?
Ni kitu gani ambacho kitanizuia nisiwaze?
What makes me not to think?
Umeenda kupeana 10,000.
You have given out 10,000.
Ndio ushauri unaopewa hiyo.
And you are being given advice.
Unywe maji mengi sana.
Drink a lot of water.
Maji mengi atakusaidia ni katika mawazo.
How will a lot of water help you in your thoughts?
Ulale karibu masaa 8.
Sleep for 8 good hours.
Na wewe huna kitu, utalalaje? Njaa kibao kwa tumbo.
How will you sleep hungry and you have nothing?
Madeni yamekujaa.
You have so many debts.
Utakosaje mawazo?
How will you stop thinking?
Unamhitaji Bwana wa amani.
You need Jesus.
Unamhitaji Bwana wa amani.
You need the Prince of Peace.
Jina lake ni Yesu Kristo.
His name is Jesus.
Ukikutana na yeye hautabaki jinsi ulivyo.
When you meet him, the same.
Haleluya.
Amina.
Hautabaki jinsi ulivyo.
You will not remain the same.
Soma.
Read.
Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Ndio. Akarudi na nini?
He came back seeing.
Historia yako inaenda kubadilika.
Your history is going to change.
Amen.
Utarudi na muujiza.
Oh yes.
You come back with a miracle.
Utarudi na kitu cha kushuhudia.
You come back with a testimony.
Utarudi na ushuhuda.
You come back with a testimony.
Amen.
Hautarudi jinsi ulivyokuwa.
You will not come back the way you are.
Unapolifuata neno,
You follow the word.
Yule akida
The Akida, the centurion,
akamwambia Yesu, tamka neno moja tu na mjakazi wangu atapona.
told Jesus, just say one word and my servant will get well.
Tamka neno tu.
Just say one word.
Hauhitaji mambo mengi.
You don't need so many things.
Unahitaji neno moja la Kristo.
You just need one word.
Kama alitamka neno moja
If he spoke a word
akasema iwe nuru,
and he said, let it be light, let there be light.
na kukawa nuru, hajabadilika, anaweza kutamka neno uwe mzima na ukawa mzima, ubarikiwe na ukabarikiwa, ufanikiwe na ukafanikiwa, uinuliwe na ukainuliwa.
And the light was came. He has not changed. He can still speak for you to be well and to be well. To be blessed. Get blessings. Prosper. Prosper. Be lifted. Be lifted.
Unahitaji neno la Yesu.
Just need the word of Jesus.
Hey.
Hauhitaji ushauri mwingi
You don't need so many advices and a lot of prayers and a lot of anointing.
na maombi mengi na mafuta mengi. Unahitaji neno.
You just need the word of God.
Unahitaji neno.
You need the word.
Hauhitaji kubebana na chumvi.
You don't have to carry salt with you.
Hahitaji kubebana sina mafuta.
You don't need to carry anointing oils with you.
Hahitaji ubebana vitu ambavyo vina maana.
You don't have to carry useless things.
Hahitaji ubebe picha ya mchungaji.
You don't have to carry the photo of the man of God.
Beba jina la Yesu.
Carry the name of Jesus.
Beba jina la Yesu.
Carry the name of Jesus.
Beba jina la Yesu.
The name of God.
Sasa nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Ulimpokea mchungaji, ulimpokea Yesu?
Did you receive the man of God or you received Jesus?
Hata uweke picha ya mchungaji wako kwa rumu yako,
Pokea Yesu.
Even if you put his photo in your room,
bado mapepo yatakuandama tu.
the demons will still chase you.
Hata Ubebe vitambara ufunge hata 20 kwa nyumba yako.
Even if you carry clothes around,
Shetani analielewa neno.
devil understands the word.
Shetani anajua neno.
Devil knows the word.
Anajua hivyo ni vituko unaofanya.
He knows you're just doing drama.
Anajua ni uchawi unao practice wewe.
You're just practicing witch.
Unahitaji neno.
The word.
Unahitaji picha ya Yesu ndani yako.
You have Jesus in you.
Unamhitaji Yesu ndani yako.
Jesus in you.
Akikwambia fanya hivi, ukifanya unaona matokeo.
When he tells you do this, when you do that, you see the results.
Hallelujah.
Alipoambiwa kanawe,
When he was told to go and wash his face,
mwenye shida ilikuwa ni yeye.
the problem was with him.
Shida yako kubwa, unapenda mchungaji afunge na kuomba kwa ajili yako,
Your major problem, you just want the man of God to pray and fast because of you.
wewe uendelee kula ugali.
You keep on eating.
Unavyoendelea kushiba, na hiyo shida nayo inazidi kushiba.
The more you are getting full, and the problems also gets full.
Unavyoendelea kunenepa, hayo mapepo nayo ndani yako yananenepa.
The way you are getting bigger, the demons in you are also enlarging.
Ndio maana yakinenepa kutoka ni shida.
That's when they become more and bigger,
Ninaambiwa toka, nasema sasa nitatokea wapi?
they are just,
Nimekuwa na kitambi hapa ndani sasa mpaka operation ndio nitoke.
I have a big tummy, how can I get out? You have to.
Ndio maana mara nyingine unaenda kuonekana magonjwa ambayo hayako.
That's why sometimes you have diseases that are not there.
Akaenda akanawa
He went and washed his face.
peke yake.
Him by himself.
Sasa aliendaje peke yake?
How did he go by himself?
Hakuwa peke yake, alienda na neno.
He was not himself. He went with the word.
Nakwambia kuanzia leo, tembea na neno, tembea na neno.
Telling you from today, walk with the word. With the word.
Neno ni Yesu.
The word is Jesus. He's saying,
Anasema niko pamoja na wewe, sitakuacha, sitakupungukia, niko pamoja na wewe
I am with you. I will not leave you. I will not leave you. I am with you
Amen.
mpaka ukamilifu wa dahari.
until the end of the tunnel.
Hallelujah.
Hauhitaji mambo mengi, unahitaji neno.
Yes.
You don't need a lot of things, you just need a word.
Shida yako unapenda ushauri mwingi,
Your problem is you love a lot of advices.
unaenda kwa huyu, basi tuombe na wewe.
You go to this person, let's pray together.
Yeye unayemwambia kwamba ni prayer warrior, kumbe ni mshene warrior.
You call him a prayer warrior. She's just a gossip warrior. A gossip warrior.
Anachukua shida yako, anaenda kwa mwingine mwenye kiwango cha juu cha umbea.
She takes your problem and take it to another person who is of another level of gossip.
Yeye naye anaitwa ni umbea warrior.
He's also a gossip warrior.
Wewe unaona kwamba ni prayer warrior,
You sing as if she's a prayer warrior,
lakini ni wambea warriors, ni timu ya wambea warriors, ni backbiters, wanakukula kula huko nyuma.
but they're just gossipers. It's the team of gossip warriors. They are backbiters. Yes, they're just backbiting you.
Asante, maana wanakubakabite wapi?
Thank you because they're backbiting you.
Hiyo ni past tense.
That is a past tense.
Amen.
Wakija hapa ndio unadili nao vilivyo.
When they come here, you not deal with them properly.
Wakikaa hapa hakuna silaha ya aina yoyote, hata ya maneno, hakuna silaha ya aina yoyote itakayoinuka kinyume chako itakaofaulu.
When they go behind, there is not any weapon, even for words. There is no weapon, any weapon that will be fashioned against you that will prosper.
Yesu akiwa upande wako, ni nani anaweza kuwa kinyume chako?
When Jesus is on your side, who can be against you?
Na Mungu akawa pamoja na Joseph, na mwisho wake Joseph alikuwa pale juu.
And God was together with Joseph. And the end of it, Joseph was high there.
Sikiliza nikwambie, ukikutana Yesu, utembee na Yesu, maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo.
Let me tell you, when you meet Jesus, walk with Jesus, your life will not remain the same.
Yesu ni njia ya kwenda mbinguni, hakuna mkato ya kwenda kwa Baba yo.
Yesu ni njia ya kwenda mbinguni, hakuna mkato ya kwenda kwa Baba.
Yesu ni njia ya kwenda mbinguni, ho, hakuna shortcut, hakuna shortcut yo.
Yesu ni njia ya kwenda mbinguni, hakuna mkato wa kwenda kwa Baba.
Oh. Yesu ni njia ya kwenda uzima, hakuna njia nyingine ya kwenda kwa Baba.
Yesu ni njia ya kwenda mbinguni, hakuna mkato wa kwenda kwa Baba.
Oh.
Shortcut, oh.
Njia ya kwenda mbinguni, hakuna mkato wa kwenda kwa Baba.
Oh.
Yesu ni njia ya kwenda mbinguni, hakuna mkato ya kwenda kwa Baba. Pesa na mali, magari sio njia kwenda kwa Baba. Yesu peke yake ndiye njia kwenda. Ukimwamini yeye, ukimpata yeye, umepata mbingu. Yesu ni njia,
Njia ya kwenda mbinguni, hakuna mkato wa kwenda.
hakuna mkato, Usijidanganye, Yesu ndiye
Njia ya kwenda mbinguni, hakuna mkato wa kwenda kwa Baba.
hakuna mkato, Tengeneza njia zako mama, baba, tengeneza maisha yako, siku zimekwisha. Tengeneza njia zako mama yangu, njia kweli uzima ni Bwana Yesu pekee. Hey, hatukienda kwa waganga hakuna njia, hatukienda kwa waganga hakuna njia. Oh, hatukipata pesa sio njia, hatukikula vizuri kuvaa sio njia. Yesu ni njia ya kwenda mbinguni, hakuna mkato ya kwenda kwa Baba. Yesu ni njia,
Njia ya kwenda mbinguni, hakuna mkato ya kwenda kwa
hakuna mkato, Yesu ni njia
ya kwenda mbinguni, hakuna mkato wa kwenda kwa Baba.
hakuna
Hey.
Yesu ndiye njia ya kweli
Jesus is the true way
Hallelujah.
ya kukupeleka kwa muujiza wako,
that will take you to the miracle
Amen.
ya kukupeleka kwa uponyaji wako.
destination. Will take you to your healing.
Amina.
Yesu ndiye njia ya kweli.
Jesus is the true way.
Hallelujah.
Dini yako sio njia ya kweli, dhehebu lako sio njia ya kweli,
Your Bible is not the only way.
The denomination.
Your altar is not the way.
askofu wako sio njia ya kweli, nabii wako sio njia ya kweli.
Your bishop is not the only way. Your prophet is not the only way.
Yesu ndiye njia, kweli na uzima.
Jesus is the only true way and the truth.
Hakuna anayeweza kwenda mbinguni.
There is no one who can go to heaven.
Hakuna uponyaji nje ya Yesu.
There is no healing apart from Jesus.
Hakuna uponyaji nje ya neno la Mungu.
There is no healing outside the word of God.
Yes.
Ninasema hivi, hakuna uponyaji
I'm saying this. There is no healing
nje ya neno la Yesu.
outside the word of Jesus.
Amen. Amen.
Malizia.
Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni muombaji,
Yaani jirani zake waliomuona zamani, wale majirani wanaokujua wanajua hali yako, wanajua mahali ulipozaliwa, wanajua ulivyokuwa, wanajua mahali uliposoma, wanajua kila kitu.
His neighbors that had seen him earlier, the neighbors who knows, they know your situation. They know where you were born. They know how you were brought up. You know the way that you went to school. They know everything.
Lakini wakati huu watakuona tofauti,
But this time, see a different person.
Amen.
watakuona tofauti.
They see a different person.
Ukikutana na Yesu watayaona mabadiliko.
When you meet Jesus, they see changes.
Amen. Wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba?
Je, huyu si yule mtu yule tunayemjua, mtoto wa fulani,
Is he not the same person we know?
jirani huyu kipofu aliyelaniwa huyu, aliyezaliwa akiwa amelaniwa, ndio maana hakuona.
The neighbor, the blind, who was cursed, who was born cursed. Because that's why he was blind.
Si ndiye huyu?
Listen to this one.
Tunajua mahali alipozaliwa na kijiji alichozaliwa, sio shule aliyosoma.
We know where he was born. Even his village. The school he went to.
Alisoma huyu na matatizo.
He went to school with a lot of problems.
Ninasema hivi, walikujua hapo nyuma, lakini unapokutana na Yesu watakuona kitu tofauti,
I'm saying this. They knew you their past. When you meet Jesus, they'll see a different person.
Amen.
watakuona mtu tofauti, kwa maana imeandikwa,
They'll see a different person.
Oh yes.
Because it is written,
mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo
when someone is in Jesus Christ,
Oh yes.
anakuwa kiumbe kipya.
he becomes a new creature.
Amen.
Tazama ya kale,
See the past.
Yamepita.
tazama ya
See the
Oh
kale
past
yes.
yamepita,
has passed.
Amen.
sasa yamekuwa mapya.
The good thing, new things have come up.
Amen. Hey.
Wanazungumza kuhusu mambo yako ya nyuma.
They are just speaking about your past.
Ya nyuma.
Wanashuhudia Nyuma yako.
They are testifying your behind, your back.
Ni vizuri waliona kuwa chini kwako.
It's good they saw you when you were down.
Sasa hivi watashuhudia kuinuliwa kwako.
Now, they'll testify you being lifted.
Amen.
Asante maana walishuhudia mabaya yako.
It's good. It's very good because they saw you suffering.
Sasa hivi watashuhudia kubarikiwa kwako.
They'll testify your blessings.
Amen.
Asante maana wanajua mahali ulipozaliwa.
Thank you because they know where you were born.
Hata walijua Yesu alizaliwa kijiji kibaya,
They even knew Jesus was born in a very bad village.
tena akazaliwa kwenye hori la ng'ombe.
He was born in the...
Menja.
He
Alizaliwa kwenye hori la ng'ombe,
was born in a manger.
lakini kutoka mahali alipozaliwa akawa mfalme wa wafalme, akapewa jina linalopita majina yote.
But getting out of that place you were born, he became the King of Kings. He was given a name that surpasses all names.
Wacha nikwambie hivi, asante maana wanajua historia yako.
Let me tell you this. Thank you because they know your history.
Asante maana wanajua shida ulizozipitia.
Thank you because they know the problem you've gone through.
Vinywa vyao, vinywa vyao vitashuhudia kuinuliwa kwako,
Their mouth will testify you being lifted.
Amen.
vitashuhudia yani uzima wako.
Their mouth will testify the good life.
Amina.
Wale majirani zake wakasema, huyu yule
Your neighbors, they said this one, that one.
si ni yule kipofu,
Is it the same blind man?
yule aliyekuwa kipofu.
The one who was blind.
Tena mbali ya kuwa kipofu alikuwa omba omba, yaani ni kipofu, jina la pili omba omba.
Apart from being blind, he was a beggar. He's a blind. Another name is a beggar.
Walimbatiza kipofu omba omba,
They baptized him a blind beggar.
ndivyo walivyomjua, wakajua atakufa hivyo.
That's how they knew him. They knew he will die in that situation.
Lakini alipokutana na Yesu, alipofuata maagizo, alirudi na miujiza.
But when he met Jesus, when he followed the instructions, he came back with a miracle.
Na wanaokujua watakuona mtu tofauti, watayaona mabadiliko, wataona mambo tofauti,
Those people who know you, they will see you a different person. See changes. They see different things in your life.
wataanza kuongea mambo ya nyuma,
They'll start speaking about the past.
lakini present and future yako
But your present and your future,
iko vizuri kuliko mwanzo wako, kwa sababu anakuwazia yaliyo mema,
it's well than your beginning. Because his thoughts are well with you.
ana mipango mizuri juu ya maisha yako, mipango ya kukuendeleza katika siku zako zinazokuja.
He has got good plans on your life. The plans to prosper you in your days, the coming days.
Tukimalizia,
As we are finishing,
wakaanza kujadiliana, ni yeye sio yeye.
they started discussing among themselves. Is he or is not?
Yaani Mungu atafanya jirani zako, wale wanaokujua na matatizo yako, wakati mabadiliko yanapotokea, vinywa vyao vitaanza kujadili tena ya kwamba ni yeye ama sio yeye.
It means God will make your neighbors, those who know you with your problems, when changes are coming up, their mouths will start discussing that is he the person or not.
Ninakutabiria siku ya leo, hata kama ulianza vibaya, hautamaliza vibaya, hautamaliza vibaya, hautamaliza vibaya, utamaliza na ushindi.
Prophesying today, even if you started in a bad way, it will end well. End in a bad way. End in a bad way. End victorious.
Watu wakaanza kubabaika,
People are getting, they started murmuring around.
wakapenda kujua kumetendekaje kwa maisha yake,
They wanted to know what has happened in his life.
wakataka kujua ni nini ambacho kilifanyika mpaka aone.
They wanted to know what happened until he saw.
Hata wakubwa wa dini,
Even the big ones, the big ones in the church,
Mafarisayo, hakuna big ones,
the elders in the church,
yani wale watu wakubwa, the high priests,
the high priests,
wakawa wanashangaa na yeye.
they were also surprised.
Si alikuwa mshirika hapo tu,
He was just a fellow in the church.
alikuwa mshirika tu.
He was coming to our church.
Kilichotendeka nini?
What happened?
Mpaka leo anaona hesabu za Mungu,
Until he's now seeing the numbers of God, his calculations, the calculations of God.
hesabu za Mungu, hesabu za Mungu hakuna mwanadamu azijuaye.
No man knows.
Nakwambia hesabu za Mungu hakuna mwanadamu ajuaye.
The calculations of God. There is no man who knows.
Wale wakuu wakawaita wazazi wake, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema Alizaliwa kipofu.
The high priest called the parents. Is this your son That you're saying he was born blind.
Wakasema ndio hivyo.
They said yes.
Hata wazazi walishuhudia
Even the parents testified that we gave birth to a blind person.
ya kwamba tulimzaa kipofu, lakini jinsi anavyoona, kilichomtendekea mpaka anaona, sisi hatujui.
But the way he's seeing, what happened to him until he's seeing, we don't know.
Jambo moja tunachojua ni mtoto wenu.
One thing that we know is that he's your son.
Huyo ni mkubwa,
He's the bigger one.
huyu ni mkubwa,
He's a big boy. He's a big man.
is of his age,
He's of his age.
anaweza akashuhudia mwenyewe.
He can testify by himself.
Wengine wakasema ndiye,
Wengine wakasema ndiye,
Others
wengine wakasema la,
wengine wakasema la,
said he's not.
lakini amefanana naye.
lakini amefanana na yeye.
He resembles him.
Yeye mwenyewe alisema.
Wacha nikwambie hivi, kuna wakati wa mabadiliko.
Let me tell you this. It's times of changes.
Maisha yako watakufananisha,
Your life is
Amen.
wataona kwamba ni manager,
They are saying that
Oh yes.
wataona kama ni mfanyabiashara mkubwa.
a very big businesswoman.
Unapokutana na Yesu, watu wataanza kujadiliana, hautakuwa jinsi ulivyokuwa.
Start discussing. You not remain the same person.
Ruka mpaka mahali ambapo anasema mpatie Mungu utukufu, maana tunajua huyu ni mwenye dhambi. Haleluya.
Twende mstari wa 24.
Ndiyo.
Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu,
Mara ya pili, inaonyesha walimuita mara ya kwanza,
For the second time they called him. It means they had called him for the first time.
wakamwita mara ya pili,
They called him for the second time.
wakamwambia,
wakamwambia
And they told him,
mpe Mungu utukufu,
mupe Mungu utukufu.
give God all the glory.
sisi tunajua ya kuwa mtu huyu ni mwenye dhambi.
Sisi tunajua, yani ni kikundi cha kanisa, wanaoenda kanisani ni washirika wa kanisani, ni watu wa dini, wanahubiri habari za Yesu, lakini hawajui ile nguvu iliyo ndani ya Yesu.
It's a congregation of a church. They are going to church. They are going to church. They are people of religion. They are preaching about the word of Jesus. But they don't know the power inside Jesus.
Hawajui kwamba Yesu anaokoa.
They don't know that Jesus saves.
Basi ikiwa tunajua baada ya kufa atatufufua,
If we know that when he died, he resurrected,
mbona tusiamini hata uponyaji?
why can't we believe his healings?
Mbona tusiamini kufanya vipofu kuona?
Why can't we believe that he can make blind see?
Kama tunajua kama baada ya kufa atatufufua,
If we know that after we've died, he'll resurrect us,
mbona hatuamini anaokoa?
why can't we believe that he saves?
Mbona hatuamini anaponya?
Why can't we believe that he heals?
Mbona hatuamini anakomboa?
Why can't we believe that he delivers?
Kama tunaamini baada ya kufa tutafufuliwa,
If we believe that after death he will resurrect,
mbona hatuamini uponyaji?
why can't we believe his healing?
Wakasema nini?
What did they say?
Basi yule mtu akajibu
Yule mtu akajibu,
And that man answered,
kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui,
kama yeye ni mwenye dhambi sisi hatujui.
najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona.
Najua neno moja, najua nilikuwa kipofu, sasa nafanya nini?
I know I was blind, but now I can see.
Mimi sijui juu mnachokiongea.
Me, I don't know about what you are talking about.
Kama mwenye dhambi alinifanya nione,
If this sinner made me to see, I'll follow him.
nitamfuata yeye. Kama mwenye dhambi anaweza kufanya nikaona, na nyinyi watakatifu mmekaa kanisani, muna majina ya high priest, muna majina ya watumishi wakubwa,
If the sinner can make me see, and you, the holy one sitting in the church, you have the names of high priests. You have the name of big, big servants of God.
na hamujanifungua macho.
You have not made me see.
Basi huyu kama amenifungua macho na ni mwenye dhambi, afadhali huyu mwenye dhambi kuliko watakatifu ambao hawaleti mabadiliko.
But if this person has made me see, and he's a sinner, better him who is a sinner than the holy ones who do not bring changes in life.
Nataka kuambia hivi,
I want to tell you this.
hautabaki jinsi ulivyo.
You'll not remain the same person.
Ushuhuda wako enda kubadilika.
Your testimony will change.
Watu watashuhudia matendo ya Mungu juu ya maisha yako.
People will testify the work of God in your life.
Yesu anaenda kukutendea.
God is going to do something in your life.
Utasema hivi, utasema hivi, jambo moja najua, nilikuwa mgonjwa, sasa mimi ni mzima.
He said this. You will say this. One thing I know. I was sick. I'm well now.
Nilikuwa sina kazi, sasa nina kazi.
I had no job. I'm employed now.
Nilikuwa sipati mtoto, sasa na mtoto.
I was barren. I'm getting a child now.
Nilikuwa siwezi, sasa naweza.
I was not in a position. I'm able now.
Nilikuwa masikini, sasa ni tajiri.
I was poor. I'm rich.
Nilikuwa kipofu, sasa ninaona.
I was blind.
Simama tuombe.
Raise up on your feet.
Baba.
Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa wema na uaminifu wako.
Father, in the name of Jesus, thank you because of your faithfulness.
Umelituma neno lako likaweze kutuponya.
You have sent your word to heal us.
Ni kweli tunapitia mambo mengi tunayopitia,
It's good we are passing through a lot of things.
lakini tunapokutana na wewe maisha yetu hayatabaki jinsi yalivyo.
But when we meet you, our lives will not remain the same.
Ulikutana na Jairo, binti yake ukamfufua.
You met with Jairus and you resurrected the daughter.
Ulikutana na mama mkwe Petro
You met the mother-in-law of Peter,
aliyekuwa mgonjwa ukamponya.
who was very sick, and you healed her.
Ulikutana na yule kijana aliyekuwa anaenda kuzikwa,
You found the son was being buried, was taken to be buried.
yule kijana wa mama mjane, ukamfufua.
The son of a widow, and you resurrected him.
Lazaro alikuwa amekaa kaburini siku 4,
Lazarus had stayed in the tomb for 4 days.
ukamfufua.
You resurrected him.
Ukakutana na wenye ukoma 10,
You met the lepers, 10 lepers, and you sanctified them.
ukawatakasa. Ukakutana na mama aliyekuwa anapigwa na mawe
You met that woman who was being stoned
kwa sababu amekutika katika uzinzi,
because she was a prostitute. You delivered her.
ukamwokoa. Ulikutana na yule mama aliyekuwa anatokwa na damu
You met that woman who was bleeding for 12 years, and you received your healing.
miaka 12, akapokea uponyaji. Ukakutana yule mdhaifu
You met the feeble one
aliyekuwa pale kwenye birika miaka 38,
who was in the pool for 38 years, and you healed him.
ukamponya. Haujabadilika.
You've not changed.
Kutana na watoto wako, ondoa zile hali ambazo zimewagandamiza.
Meet the desires of your children. Remove any problem that is oppressing them.
Bwana, ponya maisha yao.
Heal their life.
Walio hospitali waponye, walio ICU waponye, waponye Bwana.
In the hospitals, heal them. In ICU, heal them. Heal them, Jesus.
Kutana na taifa hili, wakujua wewe Mungu wa kweli.
Meet this nation. For you to know you are a true God.
Ponya watoto wako hawa Bwana,
Heal your children.
uwapatie mahitaji ya mioyo yao
Grant them the desires of their heart, for them to be joyous.
ili furaha zao zikapate kutimilika. Kwa jina la Yesu nimeomba hata na kuamini.
In the name of the Lord, I've prayed and believed.
Siku inakuja ya kufurahia,
Kusahau shida ulizozipitia na